Bakikuuliza mu vie ingine, unaweza penda ubarikikie mwanaume kama unakuwa mwanaume au ukuwe mwanamke kama unakuwa mwanamke? Moi, souvent, j'ai toujours demandé ça à mes amis, nishabauliza, nami nauliza mtu kama ni rafiki wa mwanaume, namuuliza, bakikuoffrir vie ingine, unaweza penda ukuwe mwanaume tena au mwanamke? Unasikia tu kila mtu anakuwa ananiambia mm-mm. Kani mwanaume anasema, "Ah, mimi napenda tu nikuwe mwanaume." Eh, kukuwa mwanamke, eh. Mwanamke unamuuliza mu vie ingine unaweza penda kuwa mwanaume? Eh, anakwambia hapana, acha tu nikuwe mwanamke bwana. Mimi nikia comprendre une chose. Kakiona que mu vie kitu yenye huya expérimenter haiwezi kumanquer. Seulement kitu yenye usha expérimenter na unajua ndio inakumankaka na unayua buzuri yayo na bubaya yayo, du unaonaka que tu peux gérer. C'est pourquoi mu vie il faut toujours kuapprécier le uko nayo, apprécier qui tu es, apprécier ce que tu as na uapprécier vie gisi Mungu uko na kuoffrir anakupatia, parce que ile ni potentialité moya ya kabambi sana uko nayo, mais sa mwa tunaikamataka tunaanza kisi ni normal. No, ile uko nayo mwingine mwenye haiko na mwenye hana nayo ndio anaonaka anasema, eh, uko na kitu ya grave. Wewe soko nao utazana tu ni normal, mais ça utaikosa ndio unaikumbuka, unasema, oh, mon Dieu, Mungu, kitu fulani, kitu fulani. Sema unasikia wanasema oh, wanashukuru kisha ende na kwa kitu mwa fo sana. Apprécier ile kitu saa iko na itaona nayo unai mettre en valeur. Que ça kitu haiko tena ndio sasa unaanza ikumbuka, c'est pas bon. Tukutana à la prochaine. Ile tu nilikuwa nao leo, tu aimer, tujiabonner, usifate tu video na yaogo. Ni pale tu aikulombe quelques minutes. Ingia tu pale pona kale ka bouton, jiabonner et puis u aimer vidéo. Merci. Peace.